Kumekuwa na rumors nyingi sana za kupitia mitandao ya kijamii ambako Harmonize yeye mwenyewe amekuwa akishare baadhi ya videos zinamuonyesha kwamba akiwa studio huko nchini London. Baada ya kutoka London, basi kwa hivi sasa amefika katika nchi ya Australia. Australia ameonekana akiwa studio, na baada ya kutoka studio, basi moja kati ya kionjo alichokijaribu kukionyesha katika nyimbo hii ambayo alirekodi katika studio hiyo. Wasanii wengi wanajua kabisa kwamba unapotoka studio, basi huwa producer anakuachia demo. Demo inakuwa ni moja kati ya mfano wa nyimbo ulioifanya ili wewe uweze kwenda kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo labda ungependa viwepo au ungeenda kuongezea katika nyimbo hiyo. Bana Harmonize ameshare katika ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha mashabiki furaha iliyoje katika nyimbo hiyo. Na moja kati ya kitu ambacho Harmonize amekuwa akikifanya, anashare kile ambacho yeye anacho na mashabiki zake. Na katika siku za karibuni basi ameonekana na mastaa wakubwa sana kutoka Afrika na kiujumla huko katika ugawaji wa BET Awards huko nchini London. Na kwa hivi sasa Harmonize anategemewa kurudi Tanzania, lakini kabla hajarudi Tanzania, basi lengo lake ni kufanya ngoma pamoja na wasanii kama Sauti Sol ambao wanajulikana kwamba ni Heroes of Africa. Hawa ni watu ambao wamejaribu kufanya mziki wa Afrika kuonekana na kujulikana siku hadi siku, na baadhi ya mataifa wamekuwa wakipenda sana sauti na jinsi wanavyopangilia mashairi yao kulingana na language pia wanaoitumia katika nyimbo hizo. Lakini pia Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye anategemewa kuachia nyimbo hivi karibuni pamoja na wasanii hao wakubwa na wakongwe wa mziki wa Afrika kiujumla. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, naweza nikasema kwamba bye bye for now. Hii ni Harmonize News.